Naam, hii leo kipindi kinakuleta karibu sana na matokeo ya mtihani wa KCPE ambayo yatatangazwa yamkini hapo kesho. Awali ya yote basi, wadhamini wa kipindi cha leo Shule ya Makini iliandaa michezo mbalimbali juma lililopita na tutakuwa huko muda si mrefu, ila kwa sasa naomba kuwatambulisha wageni wangu hapa ndani ya studio. Ni naye hapa dada Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu na mshauri. Hujambo dadangu?
Si jambo, sijui wewe Bwana Frank.
Mimi nashukuru, ila kule Mombasa sisi watu kutoka bara tukisema ukiniambia sijui wewe nakwambia hata mimi sikujui. Watu wa bara kwa hivyo eti sijui wewe sikujui. Si jambo, nashukuru dadangu. Alafu kando yake pale tuko naye mwalimu Patrick Nyaga ambaye ni mkurugenzi vile vile wa Elite Heritage School. Hujambo ndugu yangu?
Sijambo.
Hebu tuambie labda wewe maandalizi ya watoto wako ulifanya, watoto walikuwa wangapi hivi?
Walikuwa na watahiniwa 63. Wale ndio wanafunzi ambao waliweza kufanya mtihani wa darasa la 8 mwaka huu. Hivyo basi ni wanafunzi ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Maandalizi yalikuwa mazuri. Hivyo basi tunatarajia matokeo pia yatakuwa mazuri. Asante sana.
Narudi kwako dada, ili ndio tuvuke tuende Makini School kule ambao ni wadhamini wetu wa siku hii leo. Tuelezee kwamba wewe uliwaandaa wanafunzi katika kiwango kipi? Maanake wewe ni mwalimu wa insha sana. Wanafunzi wako wa insha una matarajio gani?
Insha ilikuwa nyepesi tu na wanafunzi jinsi walivyoandaliwa, waliandaliwa vizuri, na matarajio yangu ni kwamba watafanya vyema kwa sababu iliegemea pande mbili. Na nilikuwa nimeshawaeleza jinsi ya kuandika insha ambayo inaegemea pande mbili. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba watafanya vizuri zaidi.
Sasa bwana we, tusonge mbele, lakini hebu nikuulize kwamba kulingana na wewe, wao wanafunzi huenda tukatarajia matokeo mazuri sana, kwa sababu kuna jambo ulidokeza pale walipokuwa mapumzikoni kwamba walikuwa na fursa ya kusoma vizuri kabisa.
Hawa wanafunzi wa mwaka huu tukumbuke kwamba wakiwa katika darasa la 7 kuna muda tulikuwa likizoni mwaka jana kwa sababu ya COVID-19, ugonjwa wa corona.
Ndio. Ndio.
Na hivyo basi utapata kwamba wanafunzi hawa walikuwa na muda wa kutosha. Walisoma ni kana kwamba wamesoma darasa la 8 kwa miaka miwili. Hivyo basi ukitathmini utapata kwamba hata silabasi, mtaala wao walikamilisha mapema sana. Hivyo basi hawa wanafunzi hawana chochote ambacho huenda wakatoa kama udhuru wa kutofanya vyema katika mtihani huu.
Naam.
Kwa hivyo matarajio yao yalivyo, wanavyotarajia ni kana kwamba wana matumaini ya tai, wana matumaini makubwa sana. Pia wazazi waliwekeza sana. Kumbuka kuna wale walikuwa wakisoma kwenye mitandao ni online learning. Hivyo basi ndipo tunaona kila mmoja ana matarajio makubwa, lakini wakumbuke kama vile alivyosema Chambilecho Mwalimu Tom Kimbaraza, tukubali matokeo yalivyo na tusonge mbele.
Naam.
Na tujue kwamba kila mmoja ana nafasi yake, ana matokeo yake. Tumeona wanafunzi wakituambia pale, wakituelekeza, hata utapata kwamba wengi hawajasema wanatarajia alama 400. Kuna wale wanasema alama 350, alama, hata kuna yule ambaye anatarajia alama 250.
Bas, aridhike.
Aridhike, aridhike, mzazi aridhike.
Mwalimu Jacqueline Mshingo, ningependa kukuuliza kuhusiana na wanafunzi ambao ni wanaoitwa kwa Kiingereza bright students, wale ambao ni werevu, wana uwezo kabisa na watapasua mtihani kweli kweli, lakini hana uwezo wa kujiunga na shule ya sekondari. Hawa wanafunzi tuwatarajie, na je, Kenya ifanye vipi kuwapokea na kuwapa umoyo wa wanafunzi?
Siku zote mimi husema vidole havitoshani, na katika hiyo hali jinsi vidole havitoshani, kuna huyo mwanafunzi ambaye ni mwerevu zaidi, tuseme kidole cha katikati, na jinsi alivyo mwerevu matokeo yake pia yanatoka yakiwa mazuri zaidi, na utakuta ya kwamba nyumbani labda hali si hali, kupata chakula ni shida, kila jambo pale ni tatizo.
Ndio. Mazuri, naam.
Lakini isiwe ni mwisho wa maisha ya mtoto huyu. Kwa hivyo hawa wafadhili, tukianza na benki ya Equity, JKF, kuna mashirika tofauti tofauti, KCB, naomba yajitokeze na wawafadhili hawa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika matokeo yao. Na wasiangalie mambo mengi. Unajua mara nyingine wanaangalia mambo mengi kiasi cha kwamba mtoto anakosa ule ufadhili. Na ilhali mtoto huyu jamani amepita, amefanya ametia juhudi, ametia bidii ya mchwa, ametia bidii ya msumeno kukereza mbao hadi akafaulu katika mtihani wake. Kwa hivyo ni vyema wawafadhili hawa watoto.
Ndio.
Wasiangalie mambo mengi yale ambayo yanawafanya mpaka wengine wanafanya nini, wanaachwa nyuma. Kwa hivyo watakapofadhiliwa utakuta kwamba huyu mtoto maisha yake yatakuwa mazuri zaidi. Nilipokuwa katika shule ya kibinafsi, mahali nilipokuwa mwalimu mkuu, nilijaribu kadri ya uwezo wangu watoto wote wa wale ambao walikuwa wamepita na hawana namna, nilijaribu kadri ya uwezo wangu kuwatafutia wafadhili. Na kuna hata wafadhili wa kibinafsi kando na haya mashirika makubwa makubwa, kuna wafadhili wa kibinafsi. Unakuta mzazi tu anajitolea, anasema ya kwamba mtoto fulani amepita, mie nitampeleka.
Kabla hujaendelea, nafikiri wewe pia una la kugusia kuhusiana na swala hilo, the best students.
Ni kauli tu ya kumuunga mkono Abi Mshingo pale ambapo utapata kwamba amegusia wafadhili kama benki ya Equity, tunaona wana lile shirika lao la Wings to Fly, kuna KCB, kuna Family Bank.
Naam.
Ni vyema tuelekeze wazazi ili wasije tu wakapakata mikono, wafike kule wachukue zile fomu na wajaze. Pia na ningeomba pia wale viongozi kama MCA na wale wabunge, kuna zile hela ambazo huwa zimetengwa za bursaries. Tafadhali tafadhali tungeomba wawasaidie wale wanafunzi ambao wanafanya vyema na wanakosa namna ya kujiunga na shule za upili. Na vile vile amegusia, nadhani hilo nilitaka kugusia pia, na amegusia pia kuna wale ambao, kuna watu wa kawaida. Mwalimu Frank Otieno, najua ulipo lazima tangu uanze kufanya kazi kuna watu ambao umewasomesha.
Naam.
Vile vile sisi kama walimu kuna wale ambao tunaangalia, tunachunguza, unapata kwamba huyu mzazi amekosa nafasi katika hayo mashirika yote, kama vile mwalimu amesema, wanapekua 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 a genuine case. Ile hali ambayo haina hata namna yote, utapata kwamba yule mwanafunzi anakosa nafasi. Hivyo basi pia sisi tutajitolea, wale ambao pia ni watu waliotajika katika jamii, walio na nafasi zao katika jamii, tushirikiane, kwa sababu huyu mtoto tukimsomesha, tukimlipia karo ya shule ya upili, basi kumbuka tunajenga taifa. Na.
Asante. Dada Mshingo, tunakaribia kwenye ukingo wa kipindi, labda tu utupe wosia wako kwa watahiniwa na vile vile Wizara ya Elimu kwa ujumla, kwamba wanake kuna jambo ambalo linakera sana kuhusiana na jinsi ambavyo mitihani matokeo yake inakuwa ni siri sana kiasi kwamba unawatia tumbo joto wanafunzi, mara inatangazwa kwamba itatolewa kesho, kesho wameahirisha. Kwa hivyo unafikiri hii desturi ya serikali kufanya hivyo ama Waziri Magoha kufanya hivyo haichangii katika mhemko fulani miongoni mwa wanafunzi na wadau kwa ujumla?
Upande huo sitachangia pakubwa. Jambo ambalo nitakalosema ni kwamba unajua kila tutasema nini, wakati utahini unapoanza alafu kuna kule kusahihisha, baada ya hapo matokeo yakusanywe, yaunganishwe na mambo kama hayo, unaona inafuata mwelekeo fulani. Kwa hivyo baada ya hivyo vitengo vyote lazima yatangazwe. Kwa hivyo hayawezi kuwekwa tu kwenye mtandao alafu wanafunzi wayapate, lazima yatangazwe kwa jumla.
Muda umenipa kisogo kweli, kwa kweli ningependa sana, lakini wanafunzi watahiniwa wote ningependa kuwapa moyo kwamba kesho na kesho kutwa basi ni siku yenu, na kwa kweli yapokee matokeo jinsi yatakavyokuja. Kwa hivyo kwa niaba ya washiriki wote ambao walishiriki katika kipindi hiki cha leo, mwelekezi wangu akiwa ni John Chirchir na bila kumsahau dada Ruth Wanjiku ambaye ndiye producer wa kipindi cha leo. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno. Kwa niaba ya wageni wangu studioni, basi hadi juma lijalo, kwa heri sana, na wale ambao watapokea matokeo kesho, Msherehekee vizuri, wale ambao atakuwa mazuri basi msherehekee pia tu, manake hapajaribika jambo. Kwaherini. Nikirudi kwa jopo langu sasa kwenye shughuli ya leo kwamba KCPE inabisha hodi. Je, pale nje wewe ukiwa mmojawapo wa wale ambao wanahusika moja kwa moja katika masuala haya, unasikia watu wakisema nini, wanasubiri nini na ili iweje? Dada Jacqueline Mshingo.
Jambo la kwanza, naomba ni washauri wazazi ya kwamba kabla sijasema yale wanayozungumza, naomba ni washauri wazazi ya kwamba matokeo yatakapotangazwa, kila mzazi aridhike na matokeo ya mwanawe.
Ndio. Ndio.
Na nakumbuka kipindi kilichopita pia nilizungumzia nikasema ya kwamba ikiwa mtoto hajabarikiwa kupata alama 400, ridhika na zile alama alizopata. Kama ni 350, ridhika na 350. Huo sio mwisho wa maisha, kwa sababu mtoto huyu atapata shule ambayo inatoshana na alama zake.
Sio mwisho wa maisha.
Na atasoma, atamaliza, na Mungu atamjalia kule mbele, ataenda mpaka chuo kikuu na hizo alama zake 350, 320, kwa sababu utakuta kwamba mtoto labda akiwa darasa la 8, wakati wa mtihani labda katika ile hali aliingiwa na woga, mambo hayakumwendea jinsi alivyotaka.
Ndio.
Lakini ikiwa sisi wazazi tutaamua kwamba kuwatetesha wale watoto, kuwazomea, kwa nini umepata alama 350 ya 320, unastahili kupata alama 400, angalia mtoto wa fulani amepata alama 400, wewe ni mtoto aina gani?
Utaharibu sasa.
Tayari utamfanya mtoto akate tamaa katika maisha yake. Kila wakati wanasema, mimi hupenda kutoa mfano wangu. Binti yangu hakupata alama 400. Alipata alama 350. Lakini katika hiyo hali Mungu alimjalia. Akasoma na akaendelea na akafika mahali amefika. Kwa hivyo wakati huo mie nikiwa mwalimu ningemshurutisha na kumgombeza na kumzomea na kumwambia wewe nilikupeleka shule tajika ya kibinafsi, nimepoteza hela zangu. Huyo mtoto jamani singekuwa amekata tamaa katika maisha.
Naja kwako.
Wazazi huko nje wanatarajia matokeo mazuri.
Naam.
Na kulingana na jinsi mtihani ulivyokuwa, mtihani ulikuwa tu kiwango cha wanafunzi. Kwa hivyo matokeo tunayotarajia hapo kesho ama labda Jumanne, tunatarajia matokeo mazuri. Watoto watapita na kupituka kulingana na kiwango cha mtihani jinsi ulivyokuwa.
Naam. Naam. Asante Jacqueline. Alafu nikija kwako ndugu Patrick Nyaga kule katika shule ya Elite Heritage, hebu tuelezee kwamba maandalizi yalikuwa vipi na baada ya mtihani huo uliwaona taswira yao ilikuwa vipi wanafunzi baada ya kuchangamkia ule mtihani? Je, kuna wale ambao walikuwa wanaonekana wamevunja tamaa, wamekata tamaa, wamevunjika moyo na kadhalika?
Asante sana ndugu Frank. Niruhusu niseme kwamba katika shule yetu ya msingi ya Elite Heritage, wanafunzi baada ya mtihani tulikuwa na muda na kikao tukawashauri, kwa sababu takwimu nilizokuwa nazo za mwaka uliopita, wale idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani, utapata kwamba takriban wanafunzi 8,000 ndio walipata zaidi ya alama 400.
Aha.
Kisha tuna wale walipata alama 300 hadi alama 399, na ilikuwa ni idadi kubwa, takriban wanafunzi 599. Na pia kuna wale ambao walipata idadi ya alama 100 hadi 199. Kwa hivyo utapata kwamba tuliwashauri kulingana na uwezo wao.
Naam.
Na tulipopitia nakala za mitihani tuliona kwamba kunao walikuwa na nafasi murua walifanya vizuri, kuna wengine pia walikuwa ukaona ni kiwango cha katikati, kuna wengine bado matarajio yetu tuliona kwamba hawakufanya kama jinsi tulivyokuwa tukitarajia. Kwa hivyo baada ya kuchukua takwimu zile ilibidi tuzungumze nao, na nadhani pia ni vyema Wakenya watusikilize kama vile mwalimu amesema.
Naam.
Matokeo yatakapotangazwa siku ya kesho, kila mwanafunzi atapata matokeo yake. Kwa hivyo usije ukamlinganisha mwanafunzi wako na mwanafunzi mwingine. Na tukumbuke kwamba hawa wanafunzi pia kule nje shule za upili wanazotarajia kujiunga nazo, endapo hata mwanafunzi ni wa alama 200 kisha umpeleke katika shule ya kitaifa kama Alliance ama Mangu, hata upewe ile nafasi, basi yule mwanafunzi hata mudu yale mambo, pengine ile hali ya kasi iliyoko kule, masomo.
Naam.
Na kwa hivyo kila mtu katika maisha aelewe kiwango chake. Ndipo utaona kuna wengine wanaendesha magari makubwa, wengine wanatumia pikipiki, wengine wanatumia baiskeli, wengine wanatembea. Kwa hivyo wazazi, walimu, tunapoyasubiri matokeo ya mtihani siku ya kesho, tuelewe kwamba kuna athari kubwa sana endapo hatutayakubali. Na tusije tukaangalia wanafunzi peke yake, tuangalie wanafunzi wasije wakapewa msukumo mkubwa. Tuangalie wazazi pia nao, kama vile mwalimu amesema, wakubali matokeo, na vile vile sisi wakurugenzi wa shule, wakati mwingine matarajio yetu yanakuwa makubwa. Chukulia kwamba mimi ni mkurugenzi ambaye ni mwalimu wa Kiswahili ama nina mwalimu anayesomesha somo fulani. Hata kabla ya kuchukua muda ukachanganua matokeo, ukaanza kumgombeza mwalimu, ukaanza kusema mwalimu hakufanya, mwalimu hakufanya. Lakini swali langu ni je, endapo hakufanya, wewe kama mkurugenzi ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapo ulifanya nini?
Ulikuwa wapi? Ulifanya nini?
Shikilia hapo hapo ndugu Patrick Nyaga pamoja na Jacqueline Mshingo, tutarudi baadaye maana.